Sana TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi bini'matihi tatimmu salihat wassalatu wassalamu ala sayyidil kainat wa huwa afdalul makhluqat Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa huwa sayyidu sadat wa ala alihi wa sahabatihi alfailuna alkhairat thumma amma ba'd. Ndugu zangu katika iman, tunaendelea na sehemu ya pili katika maudhui yetu hii ya leo, ni kwamba kaifa nastamilu alwaqti, vipi tutatumia wakati katika maisha tulionayo. Kama tulivyosikiliza na tulivyoona katika sehemu ya kwanza, kwa hiyo ni mwendelezo wa sehemu ya pili, kaifa nastamilu alwaqti, vipi tutatumia wakati. Ndugu yangu katika imani, wakati ni jambo muhimu sana. Kama tulivyokuwa tumeelezana na kukumbushana katika hadithi za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, usichezee wakati hata kidogo, usije ukajuta majuto makubwa siku ya Kiyama, siku ambayo hakuna siku mbadala baada ya siku hiyo. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama ameelezea kutokana na wakati katika hadithi iliyopokelewa na Thauban. Huyu Thauban alikuwa ni mmoja katika masahaba wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Amesema Mtume sallallahu alayhi wasallama kuhusiana na wakati ambao tunaishi hapa ulimwenguni. Mtume amesema, innal ardha latunadi kulla yaumin 70 marra, hakika hii ardhi ambayo sisi tumo tunatembea tunaishi katika ulimwengu huu inatoa mnada, inatoa matangazo. Hii ardhi kila siku 70 mara inatoa mnada mara 70. Lakini bahati mbaya wewe mwanadamu husikii mnada huo, husikii matangazo hayo, wala jini asikii matangazo hayo. Na kama ungesikia ungeishi kwa hofu kubwa sana katika ulimwengu. Lakini Allah amejalia hilo makusudi ili usije ukapata hofu. Lakini Mtume anatuambia hii ardhi inatoa matangazo kila siku moja 70 mara, mara 70. Matangazo hayo ardhi inasema, ya bani Adama, enyi wanadamu mliopo ardhini, kulu wa mashitum washtahaitum, kuleni kile mnachokitamani, kuleni kile mnachokipenda na mtamani kile ambacho mnapenda kukitamani. Lakini fa wallahi la akulanna luhumakum wa juludakum, namwapia Allah, ipo siku nitakula nyama zenu, nitakula ngozi zenu, pamoja na kwamba nyinyi mmejisahau katika ulimwengu huu, lakini kuna siku, kumbukeni, kuna jambo kama hilo. Ardhi kila wakati inatoa matangazo haya mara 70 kwa kila siku, lakini wewe huna habari hiyo, ila fahamu ya kwamba wakati mnada unatolewa, wakati matangazo yanatolewa, basi wewe inatakiwa ujitahidi kufanya mambo ya kheri. Huwezi jua siku gani, wakati gani, anayejua ni Allah subhanahu wa ta'ala. Utakuwa ndani ya tumbo la ardhi, ardhi ambayo inatoa matangazo kila siku moja mara 70. Lakini pia ukiangalia hadithi ya Anas ibn Malik, na huyu Anas ibn Malik amepokea hadithi nyingi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na huyu alikuwa ni khadimu Rasulullah, ni houseboy wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwa muda wa miaka 10. Kwa hiyo ana mafunzo mengi na hadithi nyingi kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye amepokea hadithi kutoka kwa Mtume inayosema, inna malakal mauti la yanzuru wujuha al-ibad kulla yaumin 5 marrat. Ndugu yangu, angalia wakati.
Usije ukapoteza wakati wako katika mambo yasiyokuwa na maana. Malaika wa mauti, malakul mauti ambaye anatoa roho za wanadamu, kila siku moja anaziangalia nyuso za wanadamu, anaziangalia sura za wanadamu kila siku moja, khamsa marati, mara tano. Baada ya salati alfajiri anaziangalia sura za wanadamu. Wakati huo wewe umelala nyumbani, huna habari kama malakul mauti anakuangalia na anatamani ikifika amri ya Mwenyezi Mungu wakati wake achukue roho yako. Baada salati alfajiri, baada salati dhuhuri, baada salati alasri, baada salati almaghrib na baada salati alisha, basi malaika wa mauti anaangalia kila sura ya mwanadamu na kuangalia taimu yake. Ikifika wakati, basi malaika huyu anakuwa tayari kutekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Allah, fa idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun, itakapofika muda wa kuondoka kwake mwanadamu katika ulimwengu huu, basi haitochelewa hata dakika moja wala sekunde moja, isipokuwa taimu ile ile aliyoipanga Allah subhanahu wa ta'ala, basi lazima uondoke. Hata kama ulikuwa ni mtu muhimu katika jamii, ulikuwa ni mtu muhimu katika familia, lakini malakul mauti yeye anaangalia ule wakati aliyoagizwa, aliyopewa na Mola wake subhanahu wa ta'ala. Tumia wakati wako katika kufanya mambo ya kheri, tumia wakati wako katika ibadat, tumia wakati wako katika kuboresha mambo mbalimbali yatakayo kunufaisha hapa duniani kadhalika na siku ya Kiyama. Wewe unapoteza wakati. Wakati mwingine mtu anaweza akakaa maskani kutwa mzima anapiga story tu, mara imetoka hii, mara imetoka hii, mara imetoka hii. Yani kuna baadhi ya watu akitoka asubuhi akikaa maskani, basi hapo porojo tu, mambo yasiyokuwa na maana, madhambi yanapatikana hapo, mambo mbalimbali yanapatikana hapo, anapoteza wakati wake huyu. Kuna mtu mwingine anapoteza wakati wake katika kusoma magazeti. Mtu anaweza akakaa zaidi ya masaa matatu anasoma magazeti, anapata kujua habari za dunia. Sio mbaya, ni vizuri, si haramu kujua habari za ulimwengu, lakini pia angalia unapoteza wakati katika jambo gani. Lakini mwingine anaweza akawa anatumia wakati wake, anapoteza wakati, yuko katika simu. Mwingine anaamka saa 7 usiku basi mpaka alfajiri, mpaka saa 12 yeye yuko katika simu tu, anaangalia hichi, anaangalia hichi, anaangalia hichi. Wakati mwingine anaposti vitu visivyokuwa vizuri katika kupoteza muda wake, anapoteza muda wake katika simu, namna inavyomshughulisha. Sasa wakati wewe unapoteza muda wako katika simu, wakati wewe unapoteza muda wako katika maskani unayokaa, fahamu ya kwamba kuna baadhi ya watu wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala wapate riziki kwa sababu ya kufa kwako. Ukifa wewe, yeye ndiyo sababu ya kupata riziki. Watu hao tunawajua takriban watu namna nne. Hum yajiduna arrizqi bisababi mautika. Kuna watu takriban namna nne, wao wanapata riziki kwa sababu ya kufa kwako wewe, na wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Watu hao kama nilivyosema tunawafahamu. Kwanza kabisa, albai'ul kafani, muuza sanda. Muuza sanda, wewe unapoteza muda wako, unapoteza wakati wako katika sehemu kama hizo. Basi muuza sanda yeye anamuomba Mwenyezi Mungu amjalie biashara yake ikae vizuri, biashara yake iweze kutoka. Na wakati mwingine anafanya dua, anafanyiwa dua riziki ipatikane vizuri. Ana watoto anasomesha, ana mke anamtegemea, ana familia anamtegemea, anataka kujenga mtu huyo, anataka kuboresha maisha yake, lakini wewe ukifa, yeye kwake ndio imekuwa kheri. Albai'ul kafani, muuza sanda. Wakati mwingine muuza sanda anakwenda dukani, anakwenda anamuomba Mwenyezi Mungu, anakwenda kutafuta riziki, anafungua duka, maana yake mpaka watu wafe ndo yeye auze. Sasa huyu atamuomba Mwenyezi Mungu na Mungu anakubali dua, anauza sanda majora kwa majora, biashara iende vizuri ili watu wafe sana. Watu wakifa sana, basi kwake biashara imekwenda vizuri, na kesho atamuomba Mwenyezi Mungu, ataomba watu wamsaidie kumuomba Allah, ili biashara iweze kukaa vizuri. Huyu mtu wa kwanza. Lakini wakati huo wewe uko kwenye maskani unapiga story, wewe uko katika maskani, katika sehemu una chat tu kwenye simu yako, unacheza, unapoteza muda. Wakati huo huyo mtu anamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu wa pili, hafirul qabri, mchimba kaburi au wachimba makaburi. Wachimba makaburi wanatoka nyumbani, wanaaga familia zao, wanakwenda kazini, wanakwenda kukaa katika maskani ya makaburi kumuomba Mwenyezi Mungu, nani ataleta riziki, nani atasababisha kupatikana riziki? Basi akifa mtu yule wale wanaochimba makaburi wakija manake wanapatana naye bei, wanaelezana, anatoa pesa na wao wanapata riziki. Sababu ya riziki imepatikana kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kufa kwako wewe. Lakini mtu wa tatu, alghasilul mait, mwosha maiti. Kama ilivyokuwa baadhi ya watu wengi wa Dar es Salaam namna wanavyoishi, watu wengi wa Dar es Salaam namna wanavyoishi, walio wengi wanaogopa maiti. Katika sheria, maiti wa Kiislamu anapokufa inatakiwa ishughulikiwe na ndugu zake wa karibu, jamaa zake wa karibu, ndo alifanya jambo hili. Lakini kwa sababu watu wengi mji huu wanaogopa hata kumsogelea maiti, wanaogopa kuingia hata chumba cha maiti. Kwa hiyo kuna watu maalum wanawaajiri kwa ajili ya kufanya kazi ile, na wao wenyewe wapo wamekaa kwa ajili ya kupata riziki hiyo. Wale pia wanamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aje mtu bwana na maiti wangu wawili watatu, akiosha maiti tano sita, basi siku hiyo biashara imekwenda vizuri, watoto wake, familia yake itafurahi vizuri, kwa sababu riziki imepatikana kwa wingi kabisa. Lakini mtu wa tatu, albai'ul khashab, muuza mbao. Katika taratibu zetu sisi Waislamu, wakati tunakwenda kuzika tunakuwa na ubao maalum. Sasa yule muuzaji wa mbao zile za kuzikia, biashara iende vizuri zaidi, kama watu watakufa kwa wingi, zikaja zikanunuliwa pale mbao 5, mbao 10 kwa ajili ya kuzikia, kwa ajili ya kutengeneza majeneza, basi riziki inakuwa imepatikana kwa wasa, kwa sababu ya maombi waliokuwa wanayaomba. Allah anakubali maombi kama haya. Lakini bahati mbaya, mimi na wewe wakati huo tuko maskani, tuna baada ya story hii, story hii, baada ya hii na ile, mtu yuko katika muda wa kupoteza muda wake. Kwa sababu ya nini? Anachezea simu yake kiganjani, yuko peke yake kwa pengine masaa mawili, masaa matatu, masaa manne, yupo tu anapoteza muda wake. Muda huu unapoteza hivyo, unafahamu kuwa kuna vitu gani ambavyo viko nyuma yako. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, tumia wakati wako katika kufanya mambo ya kheri. Usipoteze muda wako katika mambo yasiyokuwa na maana. Utajutia nafasi yako, utajutia wakati huu ambao umeupoteza ovyo ovyo bila kuwa na faida yoyote. Kwa hiyo ndugu yangu na kunasihi, ndugu yangu na kuasa, ndugu yangu na kuhusia kwamba lazima uangalie hapa duniani tuna wakati wetu sisi maalumu ambao tutaishi katika ulimwengu huu. Hata ukiangalia katika hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zipo hadithi zinazosema kwamba Mtume anasema a'maru ummati ma baina 60 ila 70 wa aqalluhum man yajuzu dhalika, umri wa ummati wangu ambao ndio mimi na wewe na wote tuliopo duniani tangu kipindi cha mtume wetu Muhammad mpaka kiyama kitasimama, sisi sote ni ummati Muhammad. Kwa hiyo Mtume anasema umri wa ummati wangu ambao ndio mimi na wewe itakuwa baina ya miaka 60 na 70, na ni wachache watakaovuka kutoka 70 kwenda mbele huko. Na ukiangalia sasa hivi watu wengi tunaondoka mapema mapema, vijana wengi wanaongoza kufa kuliko hata watu wazima. Ndiyo yale aliyoeleza mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo wakati umri wako uko vizuri, afya yako iko vizuri, nafasi yako uitumie, usije ukapoteza muda baadaye ukajutia na hakuna njia nyingine mbadala. Ukishaiaga hii dunia na kwenda zako akhera, basi ndio umeshakwenda wewe. Angalia ndugu yangu katika imani, utumie wakati wako katika kufanya mambo ya kheri. Kuna maneno mazito kabisa aliyoeleza Mmoja katika tabi'in, huyu bwana alikuwa anajulikana kwa jina la Al-Hasan al-Basri. Huyu mtu alikuwa ni mkubwa, ni mtu ambaye ana daraja kubwa, alikuwa ni katika auliyaullah, vipenzi vya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika moja ya maneno yake amesema ya kwamba ma min yaumin yanshaqu fajruhu illa wayunada, hakuna siku yoyote inapochomoza alfajiri, kwa maana kunapokucha alfajiri ikawa imeingia asubuhi, hakuna siku yoyote isipokuwa siku hiyo inanadi, inatoa matangazo. Matangazo hayo inasema, yabna Adam, ewe mwanadamu, ana khalqun jadid, mimi leo ni kiumbe mpya kabisa. Mimi leo ni kiumbe mpya kabisa. Hata kama ikawa ni Jumatano, basi sio Jumatano ile. Jumatano ile mbali na hii mbali, mambo yake na mazingira yake pia tofauti. Hata kama ikawa Jumamosi au Jumapili, Jumamosi iliyopita na Jumapili iliyopita tofauti na ile. Kila siku inavyokuja zitafanana majina, lakini matendo na hali zitakuwa tofauti. Kwa hiyo siku yoyote inapokuja kwa mwanadamu, hiyo itakuwa ni mpya. Yabna Adam, siku ile inasema, ewe mwanadamu, ana khalqun jadid, mimi leo ni umbo jipya kabisa, sio lile la jana, sio lile la Jumamosi iliyopita, sio la Jumapili iliyopita. Ana khalqun jadid, mimi leo ni kiumbe mpya kabisa. Wa ala amalika shahid, na juu ya matendo yako yote unayofanya ninayashuhudia. Si tupo tunasoma katika aya kwamba ardhi itazungumza, sehemu zote ulizofanya matukio zitatoa ushahidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo inasema hapa ardhi, wa ala amalika shahid, na juu ya matendo yako unayoyafanya mimi ninashuhudia. Fatazawad minni, chukua zawadi kutoka kwangu mimi, chukua zawadi kwangu mimi leo. Fa inni idha madhitu la aud, mimi baada ya kupita siku ya leo sitorejea tena, ila yaumil qiyama, mpaka siku ya kiyama. Kwa maana siku ikipita na ndiyo imepita na wakati umeshafika. Ukiutumia wakati wako katika siku hiyo katika kuyafanya yaliyo ya kheri, basi itakuwa ni nusra, itakuwa ni kheri juu yako. Lakini ukifanya uzembe, ukifanya uvivu, utakuwa umepata hasara iliyokuwa kubwa kabisa. Ndugu yangu katika imani, maudhui yetu au mada yetu ni kwamba kaifa nastamilu wakti, vipi tutatumia wakati katika maisha tuliyonayo. Wakati ni jambo muhimu sana. Wakati usiupoteze ndugu yangu, wakati usiupoteze, utapata hasara, utakuja kujuta, utakuja kusikitika, utakuja kulalamika. Lakini wakati huo unalalamika na kusikitika, itakuwa haina maana yote, itakuwa hasara zidi yako wewe mwenyewe kwa kuwa ulifanya uzembe. Na saa zangu kwangu na saa zangu kwako ndugu yangu, jitahidi kila unapoamka na afya, Allah akakujalia afya siku hiyo, basi hiyo siku ni kwako wewe ni mali sana. Siku hiyo kwako ni mali sana, inatakiwa uitumie kwa vile ambavyo, kwa jitihadi yako kubwa kabisa. Na ndio maana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama alikuwa akiamka asubuhi, basi kulikuwa na dua maalum anaiomba. Anasema kwamba alhamdulillahi alladhi ahyani ba'da ma amatani wa ilaihi nushur. Lakini pia alikuwa anaomba dua Mwenyezi Mungu amjalie afya katika mwili wake kwa kuamka kwake, ili aweze kutumia wakati katika kufanya mambo ya kheri, kama ambavyo ilivyo wakati wowote ulioupoteza ndugu yangu katika ulimwengu huu, itakuwa ni hasara, utajuta, utasikitika. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, jitahidi katika mambo ya kheri, jitahidi kutumia wakati wako, usije ukaweka muda ukasema bwana, mimi nitaswali nitakapofikia umri fulani, Nitafanya hivi nitakapofikia umri gani, umri fulani. Hivyo nani aliyekwambia utafikia umri ule aliyofikia yule aliyofikia? Wakati wengine mtu anaweza akachukulia mfano katika familia yao, wao wanaishi sana, baba yake ameishi akiwa na miaka labda 100, mama yake amefariki akiwa na miaka 90 kadhaa, sijui ndani yake, akachukulia kipimo hicho akatumia na akatumaini, akategemea kuwa na mimi nitakuwa na wakati huo wa kuweza kuishi kama hivyo. Hapana ndugu yangu, Allah amekujalia afya, unapoamka basi siku hiyo kwako itumie kwa jitihadi zako zote uweze kuboresha akhera yako. Kwa kuyasema haya, Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri, tuweze kuyafanyia kazi na kuyazingatia. Wa ila huna aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.